Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitapenda nisitoke katika maudhui aliyokuyazungumza ndugu yangu Ustadh Shabihi ya kuwa wa kweli, lakini mimi mazungumzo yangu yatakuwa masala mawili, na ningependa munipe masikio, munipe nyoyo kabla ya masikio katika haya masala mawili. Na tafadhali tafadhali, mimi ni masulia kwa nitakayokuyanena, lakini si masulia kwa utakayowafahamu wewe. Kwa hiyo ikiwa hukuyafahamu haya nitakayokuyanena, usinilaumu kwa mimi niliyoyanena. Jilaumu pangine wewe hukuyafahamu mimi niliyoyanena. Suala la kwanza, je, kila asomao maulidi ni kweli ampenda Mtume? Kwa makini, kila anaosoma maulidi, ndao maulidini, maulidi baada ya maulidi, ni kweli ampenda Mtume kweli? Suala la pili tuligeuze, kila asokuya maulidini ni kweli hana mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tukiwa tumezoea maulidi ni haya, tukusanyike msikitini, sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi, tumemaliza. Je, ule asohudhuria jalsa kama hini ni kweli hana mahaba hata kidogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana sisi hukumiana ayao maulidini tayari afanyie atakalo, huyu ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine ukimuuliza hana kablia, hana baadia, haneni ukweli, hakuna sunna yoyote ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama tajassada fihi. Tuko hapa sisi waloweka haya maulidi walieka lengo ni kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falladhina amanu bihi wa azzaruhu, wale walomwamini wakamtangaza. Usione waazzaruhu wakamwaziri, wakamtangaza. Kumtangaza lengo ni kutangaza matendo yake, ni kutangaza sifa zake, ni kutangaza sunna zake. Je, tujiulize mimi na wewe ambao twahudhuria maulid baada maulid, huu mfungo sita huu tu kumezaliwa sunna gani katika sunna za Mtume? Ilikuwa ni mayita imekufa, ulikuwa pangine huli kwa mkono wa kulia wala kwa mkono wa kulia, hunwi kwa kusimama, hunwi kwa kukaa, sasa wanwa kwa kukaa, hulali kwa ubavu wa kulia, walala kwa ubavu wa kulia, husomi dua ya kulala, wasoma dua ya kulala, hulali kwa tahara, walala kwa tahara. Yani zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa wasema mimi nampenda sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nielezeni mambo gani alikiyapenda, ni mambo gani alikiyafanya? Ikiwa ni kila anayekwenda kwenye haya maulidi tunayoita maulidi, na kwake kila sunna ya Mtume ni muhimu, basi ni hakika kwamba kila soma maulidi ampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tunaokuja kwenye maulidi twaja ni kwenye maulidi tu, lakini sunna za Mtume si muhimu kwetu sisi, bado si kweli twampenda Mtume kweli. Na hapa tumehusiwa, tumeambiwaje? Twatakiwa tuwe ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Na katika jambo la kusikitisha ni kwamba wakweli siku ya Kiyama sayusalu an sidqihim, hao wakweli wataulizwa ule ukweli wao ulikuwa mva kweli kweli au wa kujionesha. Ikiwa mkweli ataulizwa kwa ukweli, haya mrongo. Sasa mimi na wewe twampenda Mtume, twampenda kweli, tutaulizwa ni kweli ulikimpenda au ilikuwa nkutaka kumuonesha fulani? Maana leo masikitiko, kuna watu huweka maulidi, nataka niwaoneshe kina fulani, bado sio natija. Wataka kumuonesha fulani kama wewe ampenda Mtume? Angalia, anza kichwani mpaka miguuni, kuna sunna gani ya Mtume kwako wewe?
Kitu gani ambacho kwamba wakifanya na wafurahia kwamba hichi kilikifanywa na kipenzi changu Bwana Mtume swalla sallam. Yo, utamwona mtu mzima, samahani wazee, lakini ni mfano napenda kupiga, na mifano ndio kitu muhimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alotuumba sisi ametupigia mifano mengi ndani ya Qur'ani. Ni maana kwamba mwanadamu yuwafahamu zaidi kwa mifano kuliko lugha nyingine. Wadhrib lahum mathalan ashab alqaryati wadharaba Allahu lana wadharaba Allahu mathalan lilladhina. Muona mifano mengi katika Qur'ani imetajwa, lengo kwamba wewe mwanadamu kuelewa zaidi kwa kupigiwa mfano. Utaona mtu ghafla amebadilika, siye ule mtu. Ukimuuliza kwambia bwana mpenzi wangu, yani mke wangu. Maana mtu siku hizi wana haya kunena mke wangu ni mpenzi wangu. Pengine mtu ukiulizwa huyu nani, unena mama watoto. Si nani ondro ndiye, yani mama watoto, wewe naye hamuna alaka, ni yeye ana watoto tu. Sasa ukamuona ilikuwa mashallahu, haati kilemba, haati sunna, ghafla amebadilika, kwambia madamu bwana hapendi mimi nifanye kitu fulani, akaata cha kuata kwa ajili madamu au habibati au my dear au my darling hapendi, uko tayari kuata sunna. Mtu alikiweka ndevu ambao ni sunna, Mtume swalla sallam ametusisitiza, ametuhimiza haswa, uhfu liha wa qusu shawariba, ateni ndevu, ateni ndevu. Kwambia mke wangu hapendi, lakini we ule umwendea maulidini na udaiyo wampenda. Samahani wale hawana ndevu, siwakusudi, maelezo naeleza, ni mfano nimependa kuupiga. Wewe wenda maulidini wadai kwamba kweli wewe wampenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu umpendaye amekwambia hichi kitu mimi nakipenda, vipi wewe kwenye hichi kitu kwa nini umekiacha? Ni mfano ni mmoja tu. Tena ubaya zaidi jamanini, utakuta mtu ataata jambo ambalo Mtume alikilipenda na akilisisitiza, na akamuona mwingine yuwalifanya yuwajipamba nalo, lakini haji kwenye kikao kama hichi, akawa itakuwa ndio tusi yuwa mtusi. Nikupe mfano mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupendekeza sisi wanaume tukivaa nguo isiwe ndefu, lakini wewe angalia tuyao kwenye maulidi, nguo zetu wengi wetu takriban 90% nguo zetu ni ndefu. Wale waonao wewe, mimi na wewe tuwaonao kwa mtazamo wetu hawampendi Mtume. Manake wewe tumekuwa tuna hisabu asokuja maulidini hampendi Mtume. Wale waonao wewe hawampendi Mtume, lakini nguo zao ni zile azipendao Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa wewe ikiwa wampenda kweli, kwa nini hukuweza kuvaa vazi alipendalo yeye? Na ukitaka nikuhesabie ni mifano mengi tuko nayo. Sasa tuje upande wa pili. Hii ilikuwa mada mutakamila, lakini inshallah tutaitoa. Je, ule asokuja maulidini ni kweli hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, si kweli. Sababu tujiulize, asli ya haqiqatul mahabba ni yapi? Ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Kwa hiyo hapa tutapata mmoja ambao kwamba alotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba question mark atuambia qul in kuntum, mukiwa kweli mwampenda, fattabi'uni, basi mfuate. Hapa twapata kwamba anayefuata ndiye apendaye, hata kama hakuja kwenye maulidi, hata kama hahudhurii kwenye kikao kama hichi, lakini ikiwa yuwamfuata, wallahi huyo yuwampenda. Ila ikiwa yuwamfuata na yuwapinga kusifiwa, hapo masala mbali. Lakini hatuwezi kusema kwamba huyu hampendi jamanini, huyu ametarjam, ame transparent yale mahaba, imekuwa wewe kila ukiona hii ni sunna, hii ni sunna, hii ni sunna, hii ndio alikipenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe ambaye kwamba wasema mimi ndio mpenzi wa Mtume, lao tukikuangalia ututaie moya tu hapo, tukakwambia tu kwa haraka haraka, hebu nitajie mambo matatu ulionayo wewe Mtume ayapenda.
Shatu yafikirie, shatu yafikirie, manake waona haya, ukijiangalia hali yako haitabikiani, na pengine naweza kutofautiana rai na wengine, lakini kama nilivyozungumza, mimi ni masulia kwa kila nitakalokulizungumza, lakini si masulia ya wewe utakalokulifahamu. Kwa hiyo jamanini, ni lazima tufahamu hakika ya mapenzi ni kuweza kumfuata huyu tumpendayo kwa yale alikuwa yeye ayapenda. Jitahidi. Pengine unasema mengi sana, lakini hata matatu wengine hawana, hata manne, na si twatosheka namna hini tu. Urongo kama tulivyoambiwa ndo wetu, utesi ndo wetu, kusengenyana ndo wetu, kukatana ndio wetu. Ni wangapi watu wa maulidi nyumba moya wamekatana? Ni kweli twampenda Mtume? Ni wangapi watu wa maulidi twadhulumu? Ni kweli twampenda Mtume? Ni wangapi watu wa maulidi twanyanyasa? Ni wangapi watu wa maulidi hata kuwapa haki familia hatuwapi? Ile familia yako pia kukaa nayo na kuzungumza nao kwa uzuri kama alivyokuwa hoyo umpendaye, hatulifanyi. Ni kweli twampenda Mtume? Kwa hiyo tarjama, fasiri sahihi ya mahaba ni mutabaa. Asokuwa na mutabaa, mimi tukua za Swale Madali, Swale Madali ni asaba mpaka kibakie. Ikiwa hakikubakia asaba hurithi kikibakia, ikiwa hakikubakia harithi. Swale Madali ni mimi Saleh na yeye Saleh, takuwa salihani insha Allah. Poleni, wallahi mimi kila maulidi haya hunena, Sharifu, punguza kaswida, engeza wazungumzaji. Muhimu jamanini, hatuna nafasi ya kumzungumza Mtume swalla sallam. Wallahi huu mkusanyiko huu lao mkalikwa Kilopatra, hatuna, sikutaka kulita hilo ina, lakini ni holi au wapi Meda kule, hamtokuja namna hii. Ualiko waambie ndio kuna muhadhara wa Mtume, hutokuya onena bana, kama si maulidi mimi sitaki. Na ndio hakika tuhitajia hao sisi, tuhitajia kuelezwa mambo ya Mtume, tuhitajia kuelezwa yeye na kuelezwa mambo yake. Na tulikubaliana na ndugu yetu Ismail, Mwenyezi Mungu amwafikie, alikuwa uko tayari mwaka huu akodishe na alike watu, lakini inshallah mwakani naomba ifanyike jambo kama hili, siku moya, weekend moya, kama umealikwa harusi, lakini mwenda twakaa twaelezana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, ili sisi twataka tukitoka huu mfungo sita angalau tuone umma ule wa maulidi, sunna nazo zimekuwa ni haya, zimehuika. Zimehuika sunna majumbani, zimehuika sunna ndiani, zimehuika sunna barabarani, zimehuika sunna madukani, zimehuika sunna yani kila mahala. Kwa hiyo tulifikirie hili. Haya tuyafanyayo, Mwenyezi Mungu atubarikie, ni mazuri, lakini kuna mazuri zaidi. Mimi kila hapa, wajua mimi hapa Masjidi Nuri ni mpango nimepazoea. Ndo kwa ufupi naweza kusema mahala pa kwanza nilofanyia mazoezi ya khitaba, ikiwa kuna mahala mimi nanasibishwa nacho, lakini mimi nainasibisha na Masjidi Nur. Mwenyezi Mungu awabariki mzee wetu Sheikh Muhammad bin Salim Al-Amudi, Mwenyezi Mungu amrehemu, himma yake, na mzee wangu Sharif Mahsen, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa, ndio walikuwa wakinihimiza. Kwa hiyo naomba tu upgrade jamanini maulidi, tunataka new system ambao kwamba itamfanya na hakika hata wale ambao kwamba wao watakuwa wakipinga haya mambo, lakini wakiona kumbe haya mambo si masala ya mashindano, sallallahu kupokea kwa nguvu kutaka kumuonesha fulani, la, sisi ni kutenda kwa nguvu kwamba asomjua aone kwamba watu wa maulidi ni watu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, na hawa tuliowataya walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Tusimsahau pia Sheikh Muhammad bin Ali na wengine, tulikuwa na maratibu wingi. Mwenyezi Mungu atawapa thawabu zao, na sisi ikifika wakati wetu atupe husnul khatima, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba msamaha, mimi kimzungumza Mtume huisahau kwa ile ladha ya Mtume swalla sallam.